Kasifiwa kweli kweli, na sisi twashuhudia. Kasifiwa kweli kweli, na sisi twashuhudia. Yametimia maneno yake, hatamki kwa kupenda kwake, wahai toka kwa Mola wake, Ruhul Amini kumletea. Yametimia maneno yake, hatamki kwa kupenda kwake, wahai toka kwa Mola wake, Ruhul Amini kimletea.
Sitashuhudia.
الصلاة على النبي والسلام على الرسول. الصلاة على النبي والسلام على الرسول.
Tumswalieni habibi Mtume wetu Muhammadi, tumswalieni habibi Mtume wetu Muhammadi, kipenzi cha waja wema, kipenzi cha waja wema.
الصلاة على النبي والسلام على الرسول. الصلاة على النبي والسلام على الرسول.
Tumswalieni habibi Mtume wetu Muhammadi, tumswalieni habibi Mtume wetu Muhammadi, kipenzi cha waja wema, kipenzi cha waja wema. Ametupa zawadi Mtume wetu Habib.
Ndugu zangu, naomba hiyo njia wanaopita hapo ibaki wazi. Kina mama huku kuna nafasi, msogee huku. Hiyo njia hapo ibaki wazi tafadhalini.
Nitataja baadhi ya vifungu kwa lengo na madhumuni ya kufanya taratibu ziende vizuri, ili Mheshimiwa Mufti apate fursa mapema ya kuongea na umma huu.
Kwa mapenzi yake kwetu na hali aliyonayo, ililazimika aendelee kupumzika kwa sababu ya hali ya afya aliyonayo sasa, lakini akasema niende kwa Mtume, kama nikifa nije hapo. Kaamua kuja. Ni mapenzi makubwa, Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumuomba mzee wangu Sheikh Shaabani kutoka Arusha. Yeye ni Sheikh wa mkoa wa Arusha na pia mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, aje atufungulie majlisi yetu kwa dua. Tafadhali. Pili,
بنية تيسير كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير، بأن الله ينور القلوب ويستر العيوب ويفرج الكروب ويحفظنا بما حفظ به الذكر، وينصرنا بما نصر به الرسل، ويلطف بنا فيما جرت به المقادير، ويحول علينا كل عسير. ونسأل الله الكريم أن يسد الديون ويقسم عنا وجميع المسلمين جامعة وشاملة بكل نية صالحة نواها جميع عباد الله الصالحين سابقا ولاحقا مما يحبه الله تعالى ويرضاه، ونية القبول وتمام كل شروط وأمر وإثبات الشان وبلوغ المرام وحسن الختام، وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الكرام. الفاتحة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في أمة محمد شقيا ولا محروما. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه.
Nitumie fursa hii kumkaribisha Qari al-Quran Ustadh Shaabani Mbarak. Zamani tukifahamu ni msomaji kutoka Tabora, lakini amekuja kumsahihisha, anasema ni msomaji kutoka Kigoma. Lakini kabla sijamuomba kuja kusoma Qur'an, ninaomba Waislamu wote, kwa kuwa ni ujumbe muhimu sasa tutafikishiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asipatikane yeyote wa kuzungumza wala kufanya vurugu ya aina yoyote. Tukae kimya tusikilize Qur'ani ili tuweze kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Namuomba Ustadh Mubarak kutoka Kigoma aje tusomee Qur'ani kwa
إن الساعة لآتية لا ريب فيها.
يا سلام. طيب.
لا ريب فيها ولكن الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا
Ya Rabbi salam.
والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
يا رب تبعهم. يلا.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس.
Ya salam.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah. طيب.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allahu Akbar.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس. إن الله لذو فضل
Kombaini ya maustadhi wa Madrasat Mufti Issa Shaaban Simba na Madrasat Raudha na mashehe wote walioko hapa wa kata zetu za hapa mjini, kwa pamoja tusome salatu ala nabii, tuongoze salatu ala nabii, halafu waumini wengine wote tuitikie. Kwa hiyo ninakuombeni tufanye kazi hiyo. Sheikh Mangapi, Sheikh Sindano, mashehe tusogee pale, tusogee pale, huku ni gizani sasa, tusogee pale ili tukafanye kazi hiyo inshallah. Tuanze inshallah.
المطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجبال. واستمنع الله تعالى رضوانا يغسل العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستهدي به هداية، وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي، وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا. صلى الله عليه. ناظما من النسب الشريف قدر وحل المسامع بأولاه. اللهم صل وسلم عليه. واستعين بحول الله تعالى، واستعين بحول الله تعالى، واستعين بحول الله تعالى وقوة الحياة. صلى الله عليه. فإنه لا حول ولا قوة إلا بعبد اللهم عطر اللهم قبره الكريم يا في شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Shukran Ustadh Mansur.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammad Rasul Sayyidina Al-Mukhtar Alimsikia katika mgongo wake Mtume, rehma na amani zimwendee, akimtaja Mwenyezi Mungu na kumuitika Rabbika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtoto mzuri, mtoto wa mali, mtoto wa Dinana, na hicho ni kidani kilichotungwa kwa ncha ya vidole vyake, mwendo wake mzuri. Alimpandisha mpaka kwa mpendwa Ibrahima, amezishika sheria hizo na kazikataza. Na bila shaka katika watu wenye elimu naye amehesabika. Mpaka kwa mjinga Ismaili nasabu ya Mtume ndipo inapokomea na ndipo mwisho wake. Tukuseni Mtume ni kama kijani kilichotungwa kwa nyota za lulu. Kwani ni mtukufu, rehma na amani zimwendee, ni mkatikati jamani, mwenye kuteuliwa. Nasabu ya Mtume imehesabika tukufu kwa pambo lake limezungukwa na manyota yenye kung'ara sana. Mapenzi yake hicho kidani cha Bwana na ni fahari wewe uliomo na neema na lulu zenye kuhifadhika. Tukusanye Mtume kutokana na nasabu alizoonyesha Mwenyezi Mungu kwa ndoa za kiujinga. Ametueleza kuwa ni mapokezi yake na matukio yake na ni mapokezi mema. Alihifadhi Mwenyezi Mungu utukufu wake Bwana Muhammad. Amekuhifadhi jina lake aliacha kugonga wa kupata mali kutoka kwa Adamu na baba yake na mama yake, ili kwenda bure Mtume katika baba ya nyuso zao tukufu. Ili Mtume katika baba la babu yake Abdul Muttalib na mtoto inukishe inukishe vyema Ilahi Mola Raufu, kabuli la Bwana lizidishie harufu, kila kinukiacho uzuri na utukufu. Ni rehema na salamu watu wa karima.
Sallu ala nabi. Kwa furaha tumesahau hata kuwakaribisha, mtulie radhi. Mara nyingi tumezoea kwamba kuna kali kuwakaribisha, lakini leo tumeghafilika kabisa. Lakini tuchukue fursa hii niseme sasa, karibuni Shinyanga, karibuni Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, na hii ndio ilikuwa kiwanja yake inshallah. Leo tuna furaha kubwa. Ni kuombe Sheikh Hassan usimame kwa kazi tuliyokupangia inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Mheshimiwa Samahat Mufti Tanzania Al-Allama Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Katibu wa Mufti wa Tanzania, Waheshimiwa mashehe wa mikoa, Waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Waheshimiwa mashehe wa wilaya, Waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali, waheshimiwa waumini wake kwa waume, walimu wenzangu wa madrasa, wanafunzi wetu, nirudie tena kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tuombe radhi kidogo kwa yale yaliyojitokeza ya mkanganyiko kidogo wa hali ya umeme, hali ya spika, giza, lakini hata tulipoingia hapa na kiongozi wetu hali ilikuwa nzuri sana, mpaka watu wa usalama wakataka kuhofu kidogo, lakini alhamdulillah hali imetengamaa sasa. Kwa naomba radhi kwa niaba ya wenzangu hapa chini kwamba haikuwa mipango yetu ya jambo lilotokea, na bila shaka mtakuwa mmetuia radhi. Mheshimiwa Mufti, kwa mujibu wa ratiba yetu, hivi punde tutaka tutumie muda mfupi ili baada ya hapa uwe umeelekea kupumzika kidogo, na tunafanya hivyo ni kwa sababu ya hali yako na haufanyi kwa makusudi, lakini sote ni mashahidi. Juzi tu ulikuwa Sumbawanga, kwa maana ya mkoa wa Rukwa, ziara ndefu kabisa, na umerudi bila kupumzika, umekuja Mwanza, hatimaye umeingia Shinyanga katika jambo hili kubwa la mpenzi wetu, kipenzi chetu Mufti Sabiq Sheikh Issa Shaaban Simba. Kwa vyovyote vile, sisi ambao tunaojiandaa kupokea huwa tuna nguvu kamili na tumejiandaa vizuri kupambana na wewe uliotoka mbali, tena umetoka kupambana na wenye nguvu kamili huko Rukwa, Dar es Salaam na maeneo mengine, na umeingia hapa. Sisi wale tuko vizuri, hali zetu nzuri, tumepambana tena na wewe. Kwa kweli tunakiri kabisa kwamba utakuwa umechoka, lakini moyo wako wa upendo, moyo wako wa kumpenda Mtume, moyo wako wa kupenda kuitumikia dini ndio unakufanya ubakie umekaa hapo. Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kujalia afya njema, maisha marefu ya toa, ili uendelee kuhudumia Uislamu. Nafasi niliyopewa naomba nifanye haraka haraka. Hapa tulipo tuna mashehe wengi wa wilaya. Sasa sijui nisemeje, lakini waombe mahala mlipo viongozi wangu, mbele ya kiongozi wetu mkuu, naomba msimame, mashehe wetu wa wilaya. Hivyo ndivyo anavyoungwa mkono Mufti wa Tanzania. Mashehe hao kutoka wilaya mbalimbali nchini wamekuja Shinyanga kwa tangazo lako lililotoa pale katika ukumbi wa Bunge Dodoma. Asanteni sana viongozi wangu. Pia wako mashehe zangu wa mikoa na wasoma hapa, yuko shehe wangu kutoka Dar es Salaam, Sheikh Alhaji Musa Salim An-Naqshbandi, yuko shehe wa Dodoma Site Sheikh Mustafa bin Rajab, yuko shehe wa Kagera Sheikh Harun Kichabuta, yuko shehe wangu kutoka Manyara Muhibu Rasul Muhibu Albeit, yuko pale, yuko shehe wa Geita Sheikh Alhaji Kabaju, yuko shehe wa Tabora Sheikh Mavumbi, yuko kaimu shehe wa Mwanza Sheikh Hamis Almasi, Hawa ni mashehe wa mikoa, bila shaka wamehudhuria katika hafla hii na lengo lao ni kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania katika hili jambo jema ambalo ameamua kulisimamia. Lakini pia yuko shehe wa mkoa wa Mara na pia yuko shehe wa mkoa wa Simiyu. Hawa ni mashehe wa mikoa ambao wako hapa na wamehudhuria kuja kumuunga mkono Mufti wa Tanzania. Kwa unyenyekevu mkubwa, naomba hapo mlipo mashehe zangu msimame kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Asanteni sana. Hawa ni mashehe zetu wa mikoa ambao wanaongoza umma huko waliko, wamekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Lakini wako baraza, wajumbe wa baraza la ulama wakiongozwa na shehe mwenyeji ambaye ni shehe wa mkoa wa Shinyanga, yeye atakuja wakati kumkaribisha Mufti, na yuko baba yetu alitia fatha Sheikh Shaban Juma, shehe wa mkoa wa Arusha, ambaye yeye ni katika viongozi wetu wakubwa na wanazuoni wakubwa tunaowatumainia kadhalika katika nchi yetu ya Tanzania. Hawa ni viongozi wetu katika dini ambao wanatusimamia na kutuendeshea kila siku mambo yetu ya dini yetu. Lakini wako makatibu wa mikoa, tunaona hapo wawili hapa, yuko katibu wa Singida na katibu wa mkoa wa Mwanza. Naomba hapo mlipo kwa heshima na taadhima msimame. Na yuko kaimu katibu wa mkoa wa Geita, na yeye yupo. Asanteni sana. Niwasimamisha hawa kwa sababu ya dhurufu ya muda, ili tuwe tumetambua kufika kwao. Lakini pia yuko mstahiki meya wa mji wa Shinyanga, lakini ndio rais mwenyekiti wa ALAT Taifa, Mzee Gulamu. Pia yuko Askofu Matuta wa CCT, na yeye toka mchana amekuwa katika msafara kuhakikisha kwamba ule amani na upendo inatawala, yuko hapa. Lakini yuko Sheikh Fadhil, yeye ndio kiongozi mkuu wa Shafi kule Burundi, Bujumbura, na yuko Sheikh kutoka Ngozi na viongozi wa msikiti wetu kule wa Shafi pale Bujumbura. Naomba pale walipo wasimame. Hawa ni shehe zetu, na naomba Sheikh Fadhil aje hapa kwa dakika moja, sogea hapa usitoe salamu, Mufti akusikie. Kijana huyu kwa umri wake, lakini anapambana kwa kiwango kikubwa kutetea tariqa, kutetea Ahlusunna wal Jamaa, na ana kesi chungu nzima. Baada ya kupambana naye kwa namna nyingi, pia amevikwa kesi za kila aina, lakini alhamdulillah kila kesi yuko na wazee wake walioko hapo nyuma wanamsaidia, anashinda kila kesi. Toa salamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu ala man ittaba'a al-huda wa la'natullahi ala man kadhaba wa tawalla. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pia ziko taasisi ambazo zimekuja pia kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Yuko hapa Sheikh Mustafa bin Sheikh Alfan Kiumbe, mwenyekiti wa Istiqama Foundation. Pale alipo yeye na katibu wake, naomba msimame. Asanteni sana. Hao wamekuja pia kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Pia iko Markazi Saina kutoka Mwanza, naomba pale alipo wasimame. Alafu wako Markazi Riyadh kutoka Mwanza, naomba pale walipo wasimame. Tumetambulisha hao kwa ufupi ili tuendane na muda. Na tuna viongozi wetu kutoka mikoa mbalimbali wakiwemo Ahlu Tariqa kutoka Singida. Naomba kwa ujumla wao waweze kusimama wakiwa chini ya Sheikh Simba Ramadhani, Sheikh Ramadhani Simba, wazee wetu wa Tariqa.
Sana. Hayo ndio majeshi ya Mheshimiwa Mufti. Wako watu wetu, ndugu zetu, yuko shehe wetu Sheikh Yusuf Kidago, tafadhali naomba hapo ulipo na usimame. Na kundi vijana mmekutana shehe, na wazee mmekutana shehe, asanteni sana. Huu ndio utaratibu wetu wa kumpamba Mtume. Tunatoka nchi nzima, tukivamia mkoa tunauvamia watu wote. Mheshimiwa Mufti, hiyo ndio hali ilivyo, na ndiyo SHIWAMAT inataka kufanya kazi ambayo iko chini yako. Namuomba aje hapa mwenyekiti wa SHIWAMAT, mwenyekiti wa shirikisho la wasoma Maulidi Tanzania, njoo hapo kwa salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote kama tumezingatiwa, niseme tu kwa ajili ya muda, SHIWAMAT tulikuwa tuna maneno ya kusema na tulikuwa na fursa nzuri ya kuzungumza leo kwa namna tulivyokuwa tumepanga, lakini vile vile Mwenyezi Mungu anayo mipango yake. Lakini kwa ufupi wa maneno ni kwamba Mheshimiwa Mufti, shughuli hii ya SHIWAMAT ipo katika programu ambayo wewe mwenyewe umeweka mpango maalum na tumekwenda vizuri kwa maelekezo yako, na hasa kazi unayoiona hapa na kwingineko, SHIWAMAT imefanya kazi kubwa kiasi ambacho yale ulioelezwa muda mfupi kutoka kwa ndugu zetu wazee wetu wa Burundi chini ya Sheikh Fadhil, vile vile wao wameamua pamoja na kwamba wanatoka Burundi, lakini na wao kule kule wanatambua shirikisho la wasoma maulidi, au wamesema hakuna jina jingine, na wao wanatambulika kama SHIWAMAT. Katika jambo la ajabu kabisa, wao wamekuwa ni wanachama, leo ni mwaka wa tatu kuonana. Tunachoweza kusema badala ya maneno ambayo tuliyasema haya hapa, tukuombe kwa ruhusa yako, tutayazungumza tarehe 12 katika maulidi ya Busuta, isipokuwa moja tu ulitaje, kwa sababu ulitupa mwongozo wa namna ya kufanya maandalizi ya uongozi kwa vigezo na masharti kuzingatiwa, na sisi hilo tumelizingatia. Na kwa kadri ulivyotuelekeza leo, nitasema neno moja tu kwamba ni vizuri tumtaje mwenyekiti wa SHIWAMAT wa mkoa wa Shinyanga na wengine watatajwa kwa ruhusa yako pale utakapotuelekeza. Mwenyekiti wa SHIWAMAT kwa mkoa wa Shinyanga ni Sheikh Balilusa bin Khamis. Kwa hiyo naomba Sheikh Balilusa ufike hapa, na kwa sababu kwa kanuni za SHIWAMAT nisema mimi kwa nafasi yangu ninateua mwenyekiti na nimemteua Sheikh Balilusa, lakini mthibitishaji ni Mheshimiwa Samah Mufti Tanzania, ndio utaratibu aliopanga. Kwa hiyo niombe kwa leo nimtaje mmoja kwa ajili ya muda na mengine kwa maelekezo yako taendelea kama ulivyopanga. Kwa hiyo niombe afike mbele ya mheshimiwa ampe mkono kama mheshimiwa anaambia, alafu
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli jamaa. Allahumma salli ala Ala Muhammad wa alihi. Asante sana, asante sana. Naam, baada ya tukio hilo, naomba niwataje wale waliofuatana na Mheshimiwa Mufti kutoka. Mheshimiwa Mufti alipatana na katibu wake Aminu Sirri Sheikh Musa bin Hamid bin Juma bin Hamid Al-Bukhari, alipatana naye, ndio katibu wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Lakini alipatana na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Al-Hadi. Sheikh Al-Hadi, kwa namna unavyopendwa, mimi nilikuwa naomba Mufti tunataka kuruhusu, lakini itabidi na wewe useme neno kadogo kabla ya Mheshimiwa Mufti kutoka hapa katika uwanja huu, ili Waislamu na mashehe zetu, hususan mashehe wa mikoa. Mufti tutampa ruhusa hivi punde kutokana na hali yake, lakini tulikuwa naomba Mheshimiwa Mufti aridhie viongozi wetu wa Baraza la Ulama wabakie na mashehe wetu wa mikoa wabakie, waliofuatana nao kwa lengo la kwenda kupumzika kidogo, kwa sababu bado unaendelea na kazi na kesho unaendelea na ziara zingine na safari. Jambo kubwa, akiondoka mashehe wote, hadhara hii itakuwa imeharibika. Mashehe wa mikoa nawaombeni sana, wakati mufti atakapokuwa akiondoka, tutasimama kwa heshima na taadhima kwamba kiongozi wetu anatoka, lakini sote tubakie hapa ili mawaidha yaendelee. Tulipokuwa tunateta na kuzungumza na mufti kule ndani, alisema ataondoka yeye, anaruhusu ile itifaki, anatengua, kuna kifungu anatengua, anatengua kwamba anaruhusu kama ni mawaidha yaendelee kutolewa, bali kwa utaratibu akishasema bwana mkubwa hawezi kusema mtu mwingine. Sasa tuliongea naye kule ndani, akasema atatengua kifungu. Sasa kwa kuwa mufti ana kazi aliyotuma sisi kwenye halmashauri kuu ya taifa, hususan kamati ya dawa, tablighi, hija na umra, naomba Sheikh Mlewa Shaaban, njoo hapa kwa dakika mbili uje useme ile kazi aliyotuma Mheshimiwa Mufti na kazi ya baraza kwa ujumla. Dakika mbili, Sheikh Mlewa yuko vizuri na kuna ladha umepata, lakini tutaifanya siku nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni askari wa Jamhuri, kwa hiyo tunatupa popote inshallah kuweka mambo sawasawa. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mufti, kwa heshima yako na kwa ruhusa yako kama ulivyotuagiza, hili tunapenda kulisema mahali popote. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, sisi tunatangaza hija, japo inatangazwa kila siku, na wenzetu huwa kwa mara nyingine wanapata watu wengi wanaokwenda hija, pamoja na huduma ambazo haziwafurahishi watu, na kwa sababu tu ya chuki ya kulitaja baraza vibaya, basi wanaona hawawezi kwenda na baraza. Lakini nipende kusema kwamba mbona sisi ni wengi sana, wengi mno. Kama ni wengi, basi kwa nini kwenye hija tunagawanyika, tunaingia kwenye vikundi vingine ambavyo sio vya kwetu? Sasa tufike mahali Mheshimiwa Mufti safari hii nyuma yake yafuatane na mahujaji 600, na waombe basi kila ambaye ni mwakilishi hapa awakilishe huko anakofika, kwenda kuwaambia gharama zetu nafuu, dola 4,300 kwa wale wanaohudhuria dola 4,500, gharama nafuu sana, lakini watu wana bei za juu wengine, lakini watu wanaona bora wafuate hao hao na wanakwenda kuteseka, wengine wanaachwa kwenye uwanja wa ndege. Kwa hivyo waombe Tunataka safari hii sote tumuunge mkono Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania. Wale wote wanaokusudia kwenda hija, mwisho ni mwezi wa 5, ndio mwisho wa kujiandikisha na kujisajili kwa ajili ya hija. Kila ambaye ana makusudio ya hija aje, huduma zetu nzuri, atakula vizuri hija, atapata maelekezo, mashehe wako weledi ambao wanaweza wakafanya mambo kwa ufanisi, ukafaidika sana kuliko sehemu nyingine. Na tunasema hivi kwa sababu tunahitaji tuwe mfano na tuionyeshe serikali tunasimamia hija, sivyo vile wanavyofikiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Hapo ulipo Sheikh Mgiza, naomba usimame, kwa sababu huyo ndiyo huwa anaongoza. Mswaleni Mtume ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Arusha, anamsaidia Sheikh Shaban Juma. Na tunaomba kina mama mnaogawa maji, zoezi hilo lisimame mara moja, tutagawa baada ya utaratibu unaoendelea. Pia Maalim Zaidi, naomba na wewe utoe salamu, kwa sababu kwa watu wa Shinyanga na tunao wahamasishaji wengine, lakini hapa namtaja Maalim Zaidi na ofisi zetu zote za BAKWATA wilaya na mikoa na mashehe zetu wa mikoa, wilaya, makatibu wote tunasimama kama timu moja kuitangaza hija, na tumesema kwa uchache wilaya itoe mahujaji watatu kwa uchache. Inachoonekana ni kwamba kuna watu ni wa BAKWATA na ni viongozi wa BAKWATA, lakini utashangaa bado wanaija kupitia taasisi nyingine. Hili jambo ni muhali, haliwezekani. Lakini matokeo yake watu wakishaacha Dar es Salaam kwa Sheikh Atala wa Hisani kuwapelekea maji ya kunywa, chai, chakula, wameshaachwa hapo. Sasa ndio wanakimbilia ofisini kwa mufti, mufti tusaidie, baba yetu tuokoe. Jamani, tuache tabia namna hii. Mswalini Mtume. Kwa hiyo tunasema jamani, hija ni kupitia wapi? Tuseme wote, kupitia wapi? Hija ni kupitia wapi? Ndio eneo salama salimini. Mswalini Mtume. Pia naomba ndugu zangu sote tuliohudhuria tutambue Sheikh Issa Shaaban Simba ni mzee aliyefanya kazi kubwa katika nchi, lakini pia katika mkoa huu wa Shinyanga. Na kwa kuwa kazi yake ya ikhlasi, ndio akawaacha kina Sheikh Bailusa hawa. Hapa msikiti wa Mufti Issa Shaaban Simba kuna mambo ya ajabu yanaendelea. Sheikh Likonda yuko pale anayajua. Hawa watu kupitia mtaa huu, kata hii, na hapa nimpongeze Sheikh Makusanya kwa uongozi wako thabiti, uongozi mzuri ambao una vijana chini yako wanachapa kazi. Tena katika falsafa ya Mufti, badilika, jitambue, acha mazoea. Tuseme wote, badilika, acha mazoea. Sheikh Bailusa akaanzisha utaratibu leo miezi 6 au 7 nadhani, misikiti mitano, kila msikiti kila Jumapili unachanga fedha kuchangia msikiti mmoja, wanakusanya 800,000, 900,000, milioni, 500,000 wameshuka kidogo, na hawajagombana kwa miezi 6, hawajagombania hela. Ni ishara kwamba watu wamejipanga, na Sheikh Makusanya kumpongeza. Mswaleni Mtume. Na ni jambo la kuigwa. Hawa kina mzee Gula, hawa kina mzee Gula kwenye halmashauri huwa wanasafiri madiwani kwenda kujifunza kwenye wilaya zingine, kwenye maeneo mengine, watu wanaopata mafanikio. Sijui sisi Waislamu tuna nini hapa? Kuna jambo kubwa la darasa. Sheikh Ayusa, hongera sana wewe na kamati yako, kina Sheikh Zaidi na Sheikh Zaidi kwa kutujuza habari kule kwenye grupu letu la kimataifa Shahidi News, habari tunazipata na hawagombani hawa watu, Mheshimiwa Mufti, kwenye hela. Tunawapongeza na waendelee na moyo huu, na wao makubwa wamefanya. Leo kuna hospitali hapa, jambo la ajabu leo na magamenti hawa. Mungu awapatie na msirudi nyuma, tuseme inshallah. Lakini pia ndugu zangu, tunataka kumleta hapa Mheshimiwa Mufti. Mufti huyu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana kwa miaka 2.5 ya mufti amefanya mambo hajawahi kufanya katika historia ya Uislamu wa Tanzania. Miaka 2.5 tuna jengo la msikiti unaoweza kuingia watu 6,000 kwa wakati mmoja, unajengwa na serikali ya Moroko chini ya ufadhili wa mfalme wa Moroko Muhammad Sadis. Lakini pia kwa hisani na kuombwa na rais wetu mpendwa Rais Magufuli, kazi hii nzuri imefanywa na mufti yule aliyokaa pale, katuondolea aibu. Mufti huyu tulikuwa tunaingia Masjid al-Faruq wakati mwingine kama mvua inanyesha inabidi ukinge maji, tunaweka vikopo vya kukinga maji, mvua inanyesha. Mufti katukatia aibu hiyo. Mufti tunakupongeza sana. Huyu mheshimiwa mufti amepata kwa kazi yake nzuri, kaaminiwa. Leo tunajengewa ofisi pale BAKWATA makao makuu, ofisi ya ghorofa 3, na tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda na Sheikh Alhaji, tukupongeze kwa kukaa vizuri na yule mkuu wa mkoa kwa kazi nzuri inayofanywa. Mheshimiwa Mufti tunakupongeza sana. Lakini kama hilo halitoshi, ni mufti huyu kaanzisha kitu ambacho hakijawahi kuanzishwa Tanzania. Matatizo makubwa ya uongozi hasa kwenye eneo la dini. Tulikuwa viongozi wetu, maimamu, makhatibu, mashehe, walio wengi, sio wote, walio wengi ni wakuogota. Wakati mwingine mmeenda kwenye hadhara, unamkuta ustadhi anasema vizuri, unamchukua. Siku mbili ukimpa uongozi anakugeuka, anatikisa kidole, anakata suruali, anakataza maulidi, anakataza dhikri, atuletea vitu vya ajabu. Mufti kaliona hilo, mufti huyu kalikataa, kaanzisha kitu kinachoitwa Darul Maarif nchi nzima. Sasa pale makao makuu kuna vijana wanalelewa na kusomeshwa zaidi ya miaka 2 toka ameingia madarakani, na sasa itakuwa kila wilaya inatakiwa ipeleke vijana pale. Na Mwanza alhamdulillah, Sheikh Baba tumeanzisha hilo jambo kule Sengerema, tuna Darul Maarif ya mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mufti, haya unayoanzisha haijawahi kufanywa. Sasa tuna hakika baada ya miaka 5 maimamu hawatakosekana msikitini, mashehe hatutawakosa, hatutakosa watu wa kutetea itikadi yetu ya Ahlusunna wal Jamaa. Huko nyuma mtu ni shehe wa BAKWATA, BAKWATA inatukana msikitini, na yeye anasema sawa, wanasema bora mmekuja msemeseme, maka anasikia kama vile Yesu BAKWATA, kama vile naunga mkono Darul Maarif. Mufti kafanya jambo la ajabu juzi, wamekuja madaktari, haijawahi kutokea kutoka Moroko, wanakuja kufundisha akida ya wazee wetu, ya akida sahihi ya Ashari ya Al-Imam Al-Hasan Al-Ash'ari. Mambo makubwa kabisa haya kama tuliyasikia kwa kina Sheikh Muhammad bin Ayubu, tuliyasikia kwa Sheikh Suleiman Mbwana, tuliyasikia kwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, tuliyasikia kwa Sheikh Alfan Kiumbe, tuliyasikia kwa Sheikh Mustafa Khalid Siddiqi. Leo mufti ametuletea mafundisho, imefanyika semina ya siku 2 Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti, tunakupongeza sana. Haya unayoyafanya hajawahi kufanywa, mswalini Mtume. Lakini mufti huyu ameleta umoja wa Tanzania, umoja wa Waislamu bila kutazama chochote. Ameimarisha katiba ya BAKWATA na kutia nguvu eneo la Majlisi Tansiki. Sasa hivi anakaa mufti kwenye nafasi yake, anazungumza na madhehebu zote Tanzania. Ni mufti huyo amekwenda Ujerumani, akaona hawezi kwenda peke yake, akawachukua na watu wa taasisi zingine. Mufti huyu ni mufti huyu amekwenda Moroko, amekwenda na watu wa taasisi zingine. Ni mufti huyu amefanya mambo hayajawahi kutokea, amefanya mambo hayajawahi kuwa. Tuna wajibu wa kumuunga mkono. Mswaleni Mtume. Naomba kuwauliza ndugu zangu, kwa hayo tunastahili kumuunga mkono au hatustahili kumuunga mkono? Huko nyuma BAKWATA ilikuwa kama chombo cha watu fulani, waliomba wakati mwingine aingie na wanaoingia wakati watoa waliomo. Ndio ilikuwa falsafa ya BAKWATA. Waliomba wakati mwingine aingie, na ukiingia kwenye Juzi yule kijana mwandishi wa Ujerumani, siwezi kusema vibaya, lakini alituchafua sote, akasema wewe mufti wa BAKWATA. Mufti ana hekima, akatulia mzee, alafu akacheza naye kupitia elimu ya kuongea, akamwambia mimi sio mufti wa BAKWATA bwana, BAKWATA ni njia ya kumfanya apatikane mufti, lakini mimi ni mufti wa Tanzania. Msaleni Mtume. Mufti huyu anaandaa utaratibu wa kusherehekea miaka 50 ya BAKWATA kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Mufti, nataka nikupe hazina moja, sijui kama ulishaiona. Yuko mzee wetu hapa ameingia BAKWATA na ni katibu toka mwaka 74. BAKWATA ilianzishwa 68, yeye toka 74 ni katibu na hajaanzisha taasisi nyingine, hajaenda taasisi nyingine. Yeye ni katibu wa BAKWATA wilaya Nyamagana. Mwanzo alikuwa Mwanza, sasa Nyamagana, na anasema atafia kwenye BAKWATA. Na kuomba Mheshimiwa Mufti, utakuandaa hizo sherehe, mkumbuke huyu mzee Sheikh Hussein Mambo. Sasa mpe mkono Mheshimiwa Mufti pale. Toka 74, yaani BAKWATA kuanzishwa kwake miaka 6 tu, yeye ni katibu mpaka leo, na usimwone hivi ana miaka 80 na kitu, ana 85, lakini bado ni katibu. Na Sheikh wa wilaya Nyamagana anakubali yule mzee makini kweli kweli, na hata kwenye fedha mdanganyi darani mchana Wachaga nisameheni kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, sisi tuna haki ya kuunga mkono kwa haya uliyoyafanya. Nimeyataja machache tu, lakini yako mengi. Umeondoa juzi tumefanya matomezi ya katiba. Juzi matomezi ya katiba yameleta usahihi wa mjadala. Tufanye mfibaya, tusimame, tusimame.
اذهب أنت وربك فقاتلا،
فلنقول لك كما قال أصحاب محمد لمحمد
بل نقول لك كما قال أصحاب محمد لمحمد:
اذهب أنت وربك فقاتلا
اذهب أنت وربك فقاتلا،
إنا معك مقاتلون.
إنا معك مقاتلون.
الحمد لله رب العالمين. Hii ni baya, sote tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, sote tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Takbir! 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 Takbir!
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu wa salam. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, viongozi wote mlioko, mashaikh, habari. Kwa mara ya kwanza nahudhuria hadhara kubwa kiasi hiki katika mkoa wa Shinyanga, na ninathibitisha ala annakum ahbaba rasulillah, kwamba kweli watu wa Shinyanga ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Wa kaifa la, na itakuwaje isiyo hivyo wakati waliishi na Samahat Mufti Shaban, Sheikh Shaban Isa Simba, Sheikh Isa Shaban Simba. Kwa nini wasio wapenzi wa Mtume Muhammad? Mheshimiwa Mufti, lau sikuchelea muda wako ningesema sana, na Sheikh Kabeki leo kaua kabisa, kapiga sana mpaka nikaona jamaa huko anafanya kampeni achukue ushehe wa Dar es Salaam. Maana anapiga Mheshimiwa Mufti, mtoto ana hatari. Mambo yanayofanyika hapa ni makubwa sana, na kilio kimoja, mashehe zangu, viongozi wangu, tunafanya mambo makubwa lakini hayafiki mbali.
Hatuna media za kutosha katika mambo yetu. Jambo kubwa kama hili limefanyika, hakuna TBC hapa, hakuna Azam, hakuna Channel 10, hakuna Star TV, hakuna Clouds, hakuna kitu wa gate. Inakuwaje katika ulimwengu kama huu wa science na technology, ulimwengu wa media? Niwakumbushe baia kama hii ambayo tumeichukua mbele ya Mufti ilitakiwa ionekane katika vyombo vya habari. Ni jambo kubwa sana ambalo tumelifanya hapa, viongozi walihudhuria hapa. Na wakumbusha ndugu zangu, viongozi wangu, tusiwe mbali na media, ndio ulimwengu wa sasa, ili kazi zetu zionekane. Mheshimiwa Mufti, maneno ambayo yaliyosema na Sheikh Kabeke ni maneno ya hakika na amemaliza kila kitu, kwamba hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubakishie, amruzuku Mheshimiwa Mufti afya njema na umri mrefu, ili tutamata na tustafidi kutokana na ilmu yake, uchamungu wake, mwongozo wake. Leo tuko hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Tumeacha kila kitu kwa ajili ya Mtume Muhammad, si kwa lingine, ni kwa sababu ya mahabbatu Rasulillah. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: من أحبني كان معي في الجنة, mwenye kunipenda mimi atakuwa pamoja nami peponi. Ukipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa naye peponi. Na hayo ndiyo mapenzi ya hakika. Ukipendwa na Mtume umependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mahaba ya hakika kama mahaba ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilisema pale mchana juu ya maneno ya Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, alipendwa na babake na kisha alipendwa na Zulaikha. Alisema, ahabbani abi faalqani ikhwati fil jubbi, alinipenda babangu, ndugu zangu wakanitia kisimani. Wa ahbabni Zulaikha fawdi'tu fi sijni, akanipenda yule mwanamke Zulaikha ni kwa sababu ya kuwekwa jela. Fa ahabbani rabbi faj'alani ala khazaini al-ard inni hafidhun alim. Lakini akanipenda Mola wangu.
Huenda kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zuru ghiban tazdadu hubba, ndivyo Mungu alivyokadiria. Tunakuomba Mheshimiwa uzungumze na ndugu zako Waislamu wenye kuwa na shauku na hamu kubwa kusikia nini utakachowazawajia. Tafadhali.
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي، برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي ورجال Na tukikaa tukae kwa utulivu mkubwa, kwa utulivu mkubwa, kwa utulivu mkubwa. Asante, asante.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha katika usiku huu wenye baraka ambao tumeutumia vyema kwa kueleza mazazi ya Mtume wetu Muhammad, na nashukuru vile vile Al-Mufti Al-Asbaq Alama Sheikh Issa Shaaban Simba aliyoanzisha jambo hili, jambo kubwa, jambo zuri la kwamba mchana wa siku kama hii unaomba dua ya kuwarehemu wazazi ambao ilikuwa ni wazazi wake pamoja na Waislamu wengine na mashehe, kisha usiku wake ikawa ni watu kukusanyika kwa ajili ya kutaja na kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo kubwa sana ametuachia, ni jambo ambalo kwamba sisi ni wajibu wetu kuliendeleza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfikishie thawabu za mfululizo shekhe huyu kwa kutuanzishia jambo kubwa kama hili ambalo itakuwa ni makosa makubwa sisi kuliacha. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu, sababu yeye ni sababu ya sisi kufika hapa, na kila thawabu tutakayoipata hapa asili yake ni yeye. Mtume alishatueleza, man sanna fil islami sunnatan hasana, na huyo amefanya jambo hili kubwa la kuanzisha sunnatan hasana. Kwa hiyo kwanza tuwe wasia wale husika na familia ya shekhe kuliendeleza jambo hili, kushirikiana na sote Waislamu na viongozi wa baraza wote kwa ujumla, tuliunge mkono kwa nguvu zote. Na Mwenyezi Mungu awawafikishe wanafamilia kuanzia mdogo wake Sheikh Ahmad Simba na wanawe Sheikh Suleiman na ndugu zake, lakini na mama, bila kusahau Sheikh Balilusa pamoja na Sheikh Zaid na wote ambao wamelizunguka jambo hili. Nimetaka nitamke na nitaje ili nipate kutarasa katika vichwa vyetu, tuone kama hatukuja kwenye mchezo, Tumekuja katika jambo kubwa sana. Jambo hili la kuunganishiwa usiku huu wa mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam linatufundisha namna gani ya kufuata akhlaq za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukumbuke kwamba Uislamu ulitokana mwanzo sana na maadui wa Uislamu, waliotokana na Uislamu kwa maneno mengi, lakini matusi yote hayakufanya kazi, Uislamu unaendelea. Watakuchezea wewe, takutia mapengo sasa hivi. Umefiki wanataka labda kuishi na mtu ishi vipi? Ilitokea tena kwa Aisha jambo kama hilo katika migogoro ya mke na mume, jambo la kawaida. Hata Mtume pia alikuwa migogoro na wake zake, ikamchukua Mama Aisha kuona kwamba lazima wakasuluhishe na mzee Abubakar Siddiq babii. Mtume sallam akaenda na mke wa Mama Aisha kwa kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar kwamba tumekuja kwako kama baba yetu utusuluhishe juu ya ugomvi tulionao. Mama Aisha akalegea maneno kumwambia Mtume, pamoja na kwamba unamwambia Sayyidina Abubakar, wala taqul illa haqa, usiseme isipokuwa ukweli, sema haki tu. Sasa toka lini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo la haki? Hajawahi kusema batili Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu kuzaliwa kwake mpaka kuondoka kwake. Lakini Mama Aisha amethubutu kumwambia Mtume, usiseme isipokuwa haki. Na Abubakar kwa neno lile akaliona kubwa, akamshika binti yake akampiga kofi mpaka kipuli kikaanguka chini. Kipigo kile kilikuwa ni kikubwa na kikamdhuru Mama Aisha, akakimbia nyuma ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anamwambia Mtume, niokoe na kipigo cha baba, taniumiza. Kisha msikilize Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya. Alichofanya Mtume ni kumwambia Sayyidina Abubakar, nimekuja nikakueleza kwamba tusuluhishe baina ya mimi na mke wangu, lakini kabla sijakwambia chochote wanipigie mke wangu. Basi naondoka mke wangu, wala hajakwambia jambo.
Sallu ala nabii. Sallu ala nabii.
Lakini ingekuwa wewe ndio ungemkandamiza mke, mpige sana na adhabu. Shika adabu, piga sana. Huyu ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ametufundisha tabia nzuri za maisha. Sisi tuna haki ya kujifakharisha kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niseme jambo jingine, ataayushu silmi maa ghairi muslimin, kuishi kwa amani na wasiokuwa Waislamu. Sisi kama Waislamu lazima tuwe na tabia ya Mtume Muhammad, tuishi na wasiokuwa Waislamu kwa amani, tuishi nao kwa mapenzi, wala hatuna ugomvi nao, tuishi nao kwa uzuri. Kaishi na Mayahudi, kaishi na Manasara, kaishi na mushirikini, ishi vizuri kwa amani. Ifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ya kwenda kuweka rahani nguo yake, yani nguo ya vita ya chuma, kwa asiyekuwa Muislamu, katika kuonyesha kwamba inawezekana. Huyu ndio Mtume Muhammad ambaye kuwazima katika baadhi ya ghazawati, baadhi ya vita ambavyo alikuwa anapigana katika kutetea Uislamu, akawa hana baadhi ya vifaa vinamwezesha kwenda katika vita, lakini Mayahudi walikuwa navyo. Kisha akawaambia masahaba zake, mwaonaje tukiazima hivi vifaa kwa Mayahudi? Sehemu utakayosema la hawla wala quwwata illa billah, kuna sehemu utakayosema masha Allah, kuna sehemu utakayosema insha Allah. Umeelewa vizuri? Sasa sehemu ya la hawla wala quwwata illa billah wewe takbir, sehemu ya masha Allah wewe takbir, sehemu ya alhamdulillah wewe takbir, wewe kila kitu takbiri tu, takbiri tu, takbiri tu. Jamani, Kila jambo nataka kufanya kwa mpango wake. Alifanya jambo kama mambo yafanywe ovyo, si umma wa kufanya mambo pasi na ilmu. Mambo yanatakiwa yafanywe kielimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 23 ya dawa, miaka 13 akiwa Maka na miaka 10 akiwa Madina, miaka ya dawa. Na ile miaka ya kupewa utume 40 plus ile 23, hiyo ndio la miaka mingapi? Miaka 63. Kila jambo lifanyike kielimu. Ametaya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya mambo pasi na ilmu. Kwa hiyo tunaweza tukaishi na wasiokuwa Waislamu kwa maisha mazuri. La yanhaku Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Matuta Askofu Matuta tunaye hapa, akaribishwa na Waislamu, akaribishwa na mashehe, akaribishwa kwenye hadhara hii tangu mchana mpaka usiku, ili aje aone tabia za Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaribisha na akaribisha Mayahudi na Manasara msikitini, ndakaeni mwangalie mambo yanapokwenda. Wanaingia msikitini, wanakaa wanaangalia Mtume. Leo mchukue Myahudi au Nasara mtie msikitini, itakuwa bakora mpaka kuchote sio shehe kwa gazeti, sio shehe, nyinyi wachezea wanapiga bakora hizo mwenyewe leo msikitini. Ndio tulikuwa akifanya Mtume Muhammad sallam katika kuonyesha uaminifu na mapenzi na namna ya kuishi na wasiokuwa Waislamu. Na mara moja wamewahi kumwambia nataka kufanya ibada zetu, fanyeni. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka tusome sana tuelewe uzuri. Ukielewa ovyo ovyo, basi kila jambo linalofaa, kila jambo linalofaa, kila jambo linalo nje ya mstari. Kumbe wewe ndio uko nje ya ule mstari. Kuna mkataba mzito na mgumu kuliko ule mkataba aliofanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mushirikina, ya kwamba hawana ruhusa Waislamu kwa yule mushriki aliyotoka Maka akahamia katika nyumba ya Uislamu, hawana haki ya kukaa naye, wamruhusu arudi Maka mara moja. Wewe mtu ametoka katika ishraki anakuja katika Uislamu, kisha mkataba unasema lazima arudishwe kule, alafu mtu akitoka katika Uislamu akienda kule ushirikina, Uislamu hawana ruhusa ya kumrudisha, wamwache kule kule. Kuna mkataba mgumu na mzito na mbovu kuliko. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwa watu wapole na kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya watu waishi vizuri, aliacha hilo, akasema sawa. Ingekuwa zama sasa takbiri zingekuwa ngapi? Ingekuwa takbiri haiwezekani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa hikma na mwenye kujua jambo gani likae mahala gani. Kwa hiyo kuishi kwa amani na watu wasiokuwa Waislamu ni jambo muhimu sana. Ingine ni himize kwamba lazima tuilinde amani, na hii itakuja kuzungumzwa zaidi na Sheikh. Amani ni kitu muhimu sana. Tukikosa amani katika nchi yetu, mahala mwetu, katika misikiti yetu, tutakuwa tumekosesha kheri iliyokuwa kubwa sana katika Uislamu. Lazima tuangaliane swala la amani siku zote, lazima tuangaliane. Wakina mama watasumbuka, watu wadogo watasumbuka, wazee watasumbuka, nyinyi vijana wenye nguvu mmekimbia. Na hata simuoni yule mtu mwenye nguvu kwamba anataka kupigana mpaka ifike mahala kweli anataka kupigana, simuoni. Nishaona siku moja Kumbwesa kule Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba Street, kutokea ghasia ghasia kidogo, takbiri zikawa nyingi, wakatumwa watu wa usalama kwa ajili ya kuzuia. Mtu mmoja mwenye maneno mazito, takbiri nyingi, taki na hivi, akatishwa kirungu, akaona basi Akachukua kanzu yake akaichomeka kwenye suruali, akapasua jangwani, utafikiri hakuna mtu wa jangwani. Pana mtu Msimbazi pale, lakini akataa kuvuka hivyo. Sasa jabari vipi, mbona unakimbia? Nikaonana na mtu mmoja ambaye ni katika viongozi wa mambo hayo. Nikamwambia, wewe mbona unakuatia watu katika matatizo? Alafu wewe mwenyewe huonekani umekimbia.
Ah, ile tekniki ya kukimbia wewe unapigwa. Tekniki ya wapi?
Tajuddin Tawzari anasema katika kasida ndefu aliyoitunga inaitwa Alqasida Almunfarija, imetungwa katika Bahri al-Ghadab au Al-Bahr al-Mutabarak. Anasema idha kunta al-miqdam fala tajza fi al-harbi ila rahaj,
Ukiwa wewe ni mkaa mbele katika vita,
usifadhaike kutokana na lembu linalotimuliwa na farasi katika vumbi. Tukijenga tabia ya Uislamu, tutakuwa tumejenga tabia nzuri ya kuweza kufanya Uislamu mbele na tuondoke katika swala la kuombaomba. Mambo ya kuombaomba ni mambo mabaya. Hawa wanaomba wote wako vitani sasa hivi.
Wale watu wa pesa kutoka Syria,
Syria kunaweza kuomba kitu pale? Naweza kuomba kitu Saudia, Saudia yote kwa matatizo. Jana usiku nilikuwa nao Saudia, kutoka Saudia viongozi wa Wizara Shughuli Islamia bil Mamlakati Al-Arabia Saudia, nimekuwa nao jana, nikaa nao sana kuzungumza nao. Kuna hali ngumu, Saudia tusaidie, Saudia tusaidie. Kuna Rabita Alam Islam naiona sasa hivi na nguvu gani? Mabaladi yote nguvu zake zimetoboka zote.
Sisi wenyewe tufanye mambo yetu kama wanafanya wazee.
Jamani, kabla ya hii fikra ya kuletewa misaada toka zamani, mna hii mianza miaka 80 kuja huko. Kabla ya hapo misikiti yetu ilijengwa na kina nani? Niliambiwa kwa msikiti mmoja kwa mwaka 36. Je, msikiti gani? Msikiti mkubwa, msikiti gani tena? Makusanya. Msikiti umejengwa zamani, sasa umejenga kina nani? Tumejenga wenyewe. Wazee wetu ndio wamejenga misikiti yote katika miji yote Tanzania nzima. Imejengwa na wazee kwa kushirikiana, huyu anatoa mbuzi, huyu anatoa ng'ombe, huyu anatoa tofali, huyu anatoa kina mama analeta maji. Mambo yanakuwa mazuri. Leo tumepita mahala panaitwa Msungu, kuna mahala fulani Mwanza, Msungu, watu wamejenga msikiti wao wenyewe, msikiti umefika katika hali nzuri wao wenyewe, tofali nzuri kabisa wao wenyewe. Huu ndio Uislamu. Uislamu hautaki kuombaomba, nimekataa sana swala la kuombaomba, hautaki kuombaomba, jambo baya kuomba. Utamuombaomba mtu shoka na kuwepa. Utafikia unamuona anataka kuja kuniomba, basi usimwambie sipo, kisha kuchoka. Uislamu hautaki katika hali hiyo. Jitahidi kujikwamua sisi wenyewe. Mwezi wa Ramadhani unakuja,
Nataka tukaribishe mwezi wa Ramadhani na tuwe na nguvu ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Na niwaambie mashehe wangu wa mikoa, mashehe wa wilaya na kata na maimamu wote na taasisi zote na Waislamu wote kwa ujumla na viongozi wote wa dini ya Kiislamu, mwezi wa Ramadhani unahitaji Waislamu waambiwe maneno ya Uislamu wao, wafundishe mambo ya Uislamu wao, waeleze mambo ya dini yao, usikae tu hivi hivi mara 12 miezi mara 12 utapata hela nyingi kwa mwaka. Baada ya dakika milioni 5 tunapata hela nyingi sana, tukajenga hospitali, tukajenga chuo, tunazungumzia masuala ya maendeleo. Ndio maana nashukuru wale watu walioanzisha ile jumuiya ya muungano wa misikiti mingapi sijui misikiti 8, wakaamua kufanya maendeleo, wanachangishana katika kila wiki, na kila wiki anachangiwa msikiti huu, wiki ijayo msikiti mwingine, msikiti mwingine. Hakuna jambo zuri kama hilo linafaa kuigwa.
Allahu Akbar.
Mashehe mliokuja na Waislamu mliokuja kutoka sehemu mbalimbali, igeni mfano.
Allahu Akbar.
Hata nyinyi mliotoka pwani pia mwige, maana watu wa pwani tunapenda sana kuona kwamba watu wa bara hawajui jambo bana, mambo mazuri.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Pwani kwetu tumezoea kupiga kahawa, tuna maneno mengi. Huko ndugu zangu wa Sheikh Musa, Sheikh Jalali, ndio Sheikh Shaban pale Juma, watu wa pwani watu huko. Sheikh wa Dodoma, Sheikh Mlewa. Kuna jambo la kuigwa popote, natakiwa uige. Hili jambo zuri, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana na jambo hili, na nawapongeza inshallah kwa kazi nzuri sana hii mlioanzisha. Na tena jambo jingine kubwa, hawajagombana kwa pesa mpaka leo, wakati bakora zinanuka misikitini kwa sababu ya pesa. Kwa sababu ya duka moja tu labda iko nje au mawili, tunapigana bakora kitu moja. Ama bwana wameanzisha mpaka leo hawajagombana juu ya pesa. Jinsi walivyokuwa imara, wamelipanga jambo lao na limepangika na linakwenda vizuri. Nawaombea Mwenyezi Mungu awathibitishie na watengenezee mambo yao yakae vizuri, na wajalie na sisi tuweze kuiga mfano wao. Mwisho, kuna zile jumuiya za kina mama, naomba ziimarishwe. Na Sheikh wa mkoa nasikia na masheikh nasikia, jumuiya za kina mama, kina mama ni watu muhimu. Leo mkianzisha michango hapa baina ya wanaume na wanawake, kina mama watakuwa wako mbele kutukuza. Hivyo walivyo. Hakuna jambo kubwa kama kuwatukuza kina mama na kuwaweka mbele katika mama. Na insha Allah zile semina zinazozungumza Sheikh Kabeke hapa, moja itafanyika maeneo ya kanda hii hapa, na itaanziwa itafanyika hapa, itafanyika labda Mwanza au wapi, lakini itafanyika maeneo ya Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niyatu maghfirati lahu al-Fatiha. لله رب العالمين وصلى الله على رسول الله وسلم. اللهم أوجب إليه شباب ذلك ولا ذلك خلادا له من النار وعزا له من النار وفتكا له من النار وسببا لدخوله الجنة دار القرار. اللهم نقه من خطاياه ونقي الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وادخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم انفعنا بركاته ونفحاته في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على
Mashehe zetu wa wilaya mrudi mstoke.